Ya kwanza nataka kusema a cat which has a dream to be a lion, you must lose appetite of a rat. Naona Musalia Mudavadi bado akina appetite ya rat, bado ananusanusa matako ya Ruto. Akiambiwa kitu anakubali, na yet anatuambia ati hapo future, hapo mbele anataka kukuwa president. President gani? Yenye haezi anaambiwa saa hizi afunge chama yake aingie UDA. Namwambia mtu mnono, ukiona mtu mnono kabisa, jua ni vitu ngapi? Vitu mbili. Ya kwanza akili yake ni kidogo. Ya pili kitu yake ni kidogo. Kitu yake na akili yake ni kidogo.
Kitu yake?
Na akili yake. Ona Musalia. Ha?
Wewe ni bibi ya mwa yote ya Mzai.
Mtu Tulia Mr. Speaker. Mtu mnono akili yake na kitu yake ni kidogo ndio Musalia. Sasa hizi anaambiwa afunge chama yake. Ya pili nataka kusema hivi. Kithure Kindiki sasa hizi anatishia madaktari. Hii Kenya, the government ya hii Kenya, unajua sasa hizi wenye wameform government hawajui vile independent ilikuja. Hakuna mtu yoyote baba yake ama mama yake hakupigia independent. Ndio maana sasa hizi wanaitisha wa Kenya juu hawajui mambo ya independent vile ilikuja, hawajui vile ilipigwa, hawajui vile Raila nini Oginga Odinga walipigania independent ikuje, wajui vile uhuru ilikuja. Sasa hii mambo ya kuitishia madaktari ati watafutwa kazi, ati hakuna pesa, yet Ruto mwenyewe sasa amevaa ya 10 million. Sasa hiyo saa alipo madaktari. Kithure Kindiki hakuna mwenye unaweza piga, acha kujificha mbele ya mapolisi ati mara wewe mara hii mara wewe mara wewe, kuja hata peke yako bila mapolisi. Mimi naweza kuliwa mbaya sana. Acha kujificha mbele ya mapolisi ati uko na power ati sasa unasema ati tunakufanyia hivi. Hakuna mwenye unaweza piga hii Kenya ukiachwa peke yako. Asante sana Mr. Speaker.